Swimming pool ni nzuri hata kwa wasio na uwezo wa kuogelea, kwani huweza kufurahia maji kulingana na kina ambacho mtu anaweza himili, tofauti na ilivyo katika vyanzo vikubwa kama bahari au mito, ambayo sababu mbalimbali kama mawimbi na uangalizi mdogo unaweza sababisha mtu kudhurika au kupoteza maisha. Sehemu hizi za kuogelea ninazokuletea ni sehemu ambazo lazima uwe jasiri kutaka kuogelea huko, la sivyo unaweza ukafa kwa hofu au mshtuko. Baada ya kutazama video hii, nitaomba uniachie ujumbe katika sehemu ya comment, uniambie, je, ni sehemu gani ungependelea kwenda kuogelea? Lakini kwa sasa naomba usubscribe channel hii, kisha bonyeza alama ya kengele. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Namba 1, Yulong Wave Pool. Kuna vipindi fulani vya mwaka joto huwa kali sana, hivyo watu hutamani kujipooza na vitu mbalimbali ikiwemo kuogelea. Lakini si kila mtu anapenda kuogelea katika bahari, wengine hupenda kuogelea katika swimming pools. Sasa Yulong Wave Pool iliyoko huko nchini China ni swimming pool iliyotengenezwa kitaalam ikiwa na uwezo wa kutengeneza mawimbi kama ilivyo bahari. Hivyo waogeleaji wamekuwa wakifurahia kuogelea eneo hilo lenye mawimbi mithili ya bahari. Lakini tukio lililotokea mwezi Agosti mwaka 2019 lilifanya dunia nzima kuelewa kuwa swimming pool hiyo ni hatari kuliko watu wanavyodhani. Katika siku hiyo, mamia ya watu walikuwa wakiburudika na mawimbi laini katika bwawa hilo. Ghafla wimbi kubwa sana lilijitengeneza na kusababisha watu kurushwa kiasi cha kutolewa nje ya bwawa, huku wengine wakiumia kutokana na kugongana au kujigonga katika kingo na kuta za eneo hilo. Watu takriban 44 waliumia huku kukiwa hakuna kifo hata kimoja. Bahati nzuri hii. Baada ya tukio hilo, kulikuwa na fununu mbalimbali, huku wengine wakidai kuwa mfanyakazi alikuwa zamu kusimamia mitambo ya bwawa hilo alikuwa amelewa siku hiyo. Lakini baada ya uchunguzi uliofanywa na hoteli hiyo ya Ocean World, walikuja na ripoti wakidai kuwa wimbi hilo hatari lilitokea kutokana na shoti ya umeme, hivyo kusababisha mashine ya mawimbi kutengeneza wimbi kubwa kuliko inavyotakiwa. Hivyo wakakanusha tuhuma za ulevi wa mfanyakazi wao. Na kutokana na sababu hiyo, maana yake endapo umeme utasumbua tena wakati mwingine, tutegemee wimbi kubwa zaidi ya hilo. Namba 2, Devil's Pool. Jina tu la sehemu hii linatosha kukupa hofu ya kwenda kuogelea. Kwa wale ambao hawajaelewa maana ya neno hilo kwa Kiswahili, basi usipate tabu. Neno Devil's Pool maana yake bwawa la Ibilisi. Sehemu hii ya kuogelea ni ya asili kabisa, imejitengeneza yenyewe katika maporomoko yaliyoko huko Zambia. Na kama unavyoona, sehemu hiyo ya kuogelea imejitengeneza katika nchi ya maporomoko hayo. Maana yake ukikosea kidogo makadirio tu ya kuruka, utajikuta umeshuka moja kwa moja kwenye maporomoko hayo yaliyo na miamba na mawe yenye ncha kali. Kutokana na uhatari wa eneo hili, kuna kampuni moja tu ndio inaruhusiwa kuwapeleka watu eneo hilo, na idadi ya juu zaidi ya watu inayotakiwa kwenda eneo hilo kwa mara moja ni watu 24 tu, na si zaidi ya hapo. Na kutokana na tamaa ya kwenda eneo hilo, kuna baadhi ya watalii wamekuwa wakipelekwa na wenyeji kiharamu, na mara kadhaa watu wamekuwa wakipata ajali eneo hilo. Kama nilivyokuambia hapo awali, lazima uwe jasiri kutembelea eneo hilo. Namba 3, Zinga la Bwawa. Bwawa hili la kuogelea linalofahamika kwa jina la San Alfonso del Mar ni bwawa lililopo katika hoteli huko nchini Chile, katika eneo la Algarrobo, na wakati limemalizwa kutengenezwa mwaka 2006, lilikuwa ndio bwawa la kuogelea kubwa zaidi kuliko yote duniani. Ukubwa wake unakadiriwa kumeza swimming pool 20 kama zile zinazotumika katika mashindano ya kuogelea ya Olympic, na kwa siku moja linatumia lita milioni 250 za maji, na maji hayo yamekuwa yakitolewa katika bahari na kupitishwa katika mchakato wa mitambo kadhaa ili kusafishwa na kuyapa utofauti na maji ya bahari. Pia bwawa hili si kubwa tu, bali lina kina kirefu na lishawahi kushika rekodi ya dunia kutoka Guinness ya kuwa ndio bwawa la kuogelea lenye kina kirefu zaidi. Lakini mpaka hivi sasa hairuhusiwi kuogelea katika bwawa hili kutokana na kwamba ni kubwa sana, hivyo hakuna waokozi wanaoweza kumwangalia kila mtu anayeogelea. Kwa sasa bwawa hili linatumiwa na watu wanaoendesha boti na michezo mbalimbali ya kwenye maji, lakini si kuogelea. Namba 4. Bwawa la Kifo.
Eneo hili la kuogelea lililopo Kipu Falls ni eneo ambalo limejinyakulia jina la Pool of Death au bwawa la kifo kutokana na uhatari wake. Kama unavyoona kwenye video hii, eneo hili la kuogelea ambalo halikutengenezwa na binadamu lina kila sifa ya kuitwa hivyo, kwani maji ya eneo hili hujipandisha na kushuka kwa kasi ya hali ya juu sana, huku yakimfanya mwogeleaji kutokuwa na uwezo wa kuhimili, kwani maji humpeleka yanakotaka. Na katika kipindi cha miaka 5 inadaiwa waogeleaji watano walipoteza maisha eneo hilo. Pia kumekuwa na matukio ya watu kuvunjika, kuumia na kupata matatizo mbalimbali ya kiafya kutokana na kubamizwa kwenye miamba iliyo eneo hilo. Lakini kama unavyoona, bado watu wanaendelea kula raha katika eneo hilo. Hebu tazama kipande hiki cha video kisha uniambie, je, unaweza kuogelea eneo hili? Namba 5. Baridi barafu. Hivi unafahamu kuwa imekuwa ikiaminika kuoga maji ya baridi kunaondoa hofu na stress na kukufanya ujisikie vizuri? Basi kwa wale ambao wanatumia muda mwingi kujishauri katika kuoga maji ya baridi, kutana na watu hawa kutoka nchi za Scandinavia ambao wamekuwa wakiogelea katika maji ya baridi sana katika maeneo yao yenye hali ya hewa ya barafu. Watu hawa wamekuwa wakiogelea katika maji ya baridi sana katika misimu ya baridi kali, lakini kwa kufanya hivyo imekuwa ikidaiwa kuwa mwili umekuwa ukiachilia kemikali mbalimbali mwilini ambazo zinahusika na kumpa mtu furaha. Lakini pia kwa kufanya hivyo imeaminika kuwa mtu hupunguza kitambi na kuongeza kinga ya mwili. Licha ya faida nyingi zilizotajwa, kuogelea katika maeneo kama haya kunahitaji uangalizi wa hali ya juu na uwepo wa wataalamu wa afya, kwani kuchelewa kupasha mwili joto au matibabu ya haraka kunaweza sababisha kifo ndani ya muda mchache. Namba 6. Juu mawinguni. Marina Sands Bay ni bwawa la kuogelea ambalo liko huko Singapore katika hoteli iliyo juu ya kilele cha jengo refu. Bwawa hili la kuogelea linashikilia taji la kuwa bwawa la kuogelea lililo juu sana, na kama unavyoona, bwawa hili lipo katika mazingira ambayo watu jasiri tu ndio wanaoweza kuogelea hapo. Waogeleaji huogelea huku wakifurahia mandhari nzuri ya jiji hilo. Licha ya mwogeleaji kutakiwa kuwa na ujasiri mkubwa, lakini pia unatakiwa kuwa na kiasi kikubwa cha pesa ili kumudu gharama za eneo hilo. Lakini kama unavyoona, jambo lolote la masihara linaweza kusababisha mtu kudondoka toka chini mpaka juu na hivyo kupoteza uhai. Lakini uangalizi wa eneo hilo ni mkubwa sana, hivyo usiogope utakapokwenda Singapore, usisahau kwenda kupiga picha katika eneo hili. Baada ya kutazama video hii, tafadhali niambie ni bwawa gani uko tayari kwenda kuogelea, na je, lipi ambalo haupo tayari kwenda kuogelea? Ukimaliza kunipa jibu lako, tafadhali subscribe channel hii kisha bonyeza alama ya kengele ili upate ujumbe kila mara tunapoweka video zetu. Mimi naitwa Justin Shedi. Uwe na siku njema na tukutane tena kwenye video nyingine.